Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nachukua fursa hii kukaribisha katika kipindi chetu cha Leo na Mungu. Na siku ya leo ni tarehe 16 mwezi wa kwanza 2021, siku ya Sabato, Jumamosi. Na tuna somo linalosema kituo cha umeme cha ulimwengu. Kituo cha umeme cha ulimwengu. Fungu kuu tunatoa katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Katika somo hili tutaangalia mambo makubwa kama matatu hivi. Jambo la kwanza tutaona kituo cha umeme cha ulimwengu, na jambo la pili tutaona ujumbe wa mjumbe, ushuhuda wa mjumbe wa Mungu Mama Ellen G. White dhidi ya kituo cha umeme cha ulimwengu. Na mwisho tutaangalia wito wa mjumbe wa Mungu Mama Ellen G. White kwetu sisi tunaomsikiliza. Ninayekuletea kipindi hiki cha kila siku asubuhi ni Mchungaji Bunga Edward Dettu, mchungaji wa mtaa wa Udom na mlezi wa wanafunzi wa vyuo vikuu na sekondari katika kanda ya Dodoma. Karibu sana, tuombe. Baba wa huruma, tunakushukuru sana. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni siku ya kuabudu wewe. Hebu Baba, asubuhi hii tunapojiandaa kwa ajili ya ibada, umbariki kila mmoja anaposikiliza kipindi hiki na waharakishe watu wako tukakuabudu. Asante Mungu, tubariki katika jina la Yesu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji, kama tulivyosema kwamba tuangalie mambo makubwa haya. La kwanza, kituo kikuu cha umeme cha ulimwengu ni Mungu mwenyewe. Ndiyo maana anakuambia katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hivyo kituo kikuu cha umeme ni Mungu mwenyewe. La pili, ushuhuda wa mjumbe wa Mungu. Yesu Kristo ndiye mwalimu mkuu kuliko wote wa ulimwengu. Mjumbe wa Mungu anasema, nimejaribu na kuthibitisha ushahidi uliobarikiwa wa jambo hili. Ndiyo, amenifanya kuwa mjumbe wake. Yaani anashuhudia mjumbe wa Mungu Mama White, kutangaza kweli za kiroho kwa maelfu mengi. Ninatamani mno kuwasilisha maelekezo yake ili wengi waongozwe kwenda kwake. Sina shaka na uongozi wake na ninajua kwamba ninategemezwa naye aliyewaamuru wanafunzi wake wasonge mbele na kutangaza ujumbe wa Injili na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tangu mwaka 1884 nimekuwa nikihusika katika kazi ya jumuiya. Mara zote nimetiwa nguvu na Bwana. Ninatambua kuwa nimepewa uwezo toka juu, ukinipa ufanisi wa kimwili, kiakili na kiroho. Ndiyo. Nina uhakikisho mkamilifu kuwa Kristo ananipa neema yake itegemezayo na ushahidi kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Ninatambua uwezo wake. Ninatamani kufanya kila ninaloweza kwa ajili yake ningali hai. Ninataka kwa imani tulivu na ukamilifu kusalimisha utunzwaji wa nafsi yangu kwa Mungu dhidi ya siku hiyo. Wakati kazi yangu hapa itakapokoma, nitapumzika. Kulala katika Yesu ni jambo la kuogofya. Kulala katika Yesu si jambo la kuogofya kwangu. Katika asubuhi ya ufufuo nitamwona alivyo. Na jambo la mwisho ama la tatu ni wito wa mjumbe wa Mungu kwetu sisi. Ndiyo, anasema Hebu tuhakikishe tunaweka mambo yetu sawa na Mungu ili kwamba aweze kutufundisha na kutuongoza na kuyafunua mapenzi yake kwetu. Tafadhali zingatia haya. Ndiyo. Hebu tutumie muda wetu mwingi na Mungu katika maombi. Bwana ni msaada wetu na nguvu na ngome. Ikiwa tutaenda kwa unyenyekevu na Mungu, tukiliacha na kulitukuza jina lake, atakuwa katika mawazo ya mioyo yetu, nasi tutafanywa tufanane na sura yake. Hebu tuichunguze kwa bidii mioyo yetu wenyewe ili tupate ile hekima ambayo Mungu pekee ndiye anaweza kuitoa. Hebu tukumbuke kwamba mashaka ni hatari yakiendekezwa yatasababisha kutokuamini.
Thanks for watching SAVP TV.
Watu wetu wote wanahitaji sasa kutafuta kumwagiwa Roho Mtakatifu. Tusiingie katika ugomvi, lakini weka kando mafarakano na mapambano na jitahidi kujibu ombi ambalo limeandikwa katika sura ya 17 ya Yohana. Ninawasihi mwombe, omba kwa moyo na roho na sauti. Nimalize kwa kusema maneno haya. Kituo kikuu cha umeme cha ulimwengu ni Mungu mwenyewe. Ndio maana anakuambia katika Isaya 41:10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa Mungu. Chanzo cha mafanikio ya Mama Ellen G. White kimwili, kiakili na kiroho ni Mungu mwenyewe. Ninatambua kuwa nimepewa uwezo toka juu, ukinipa ufanisi wa kimwili, kiakili na kiroho. Nina uhakikisho mkamilifu kuwa Kristo ananipa neema yake. Wito wetu kwetu, tutafute kumwagiwa Roho Mtakatifu. Tuombe, mpendwa msikilizaji. Baba, tunakushukuru sana. Asante kwa ushuhuda huu mkuu wa mjumbe wako. Nasi tusaidie Bwana, tukuelewe wewe ndiyo chanzo cha nguvu zetu, na wewe ndiye mwamba na kila kitu. Bariki msikilizaji katika jina la Yesu, amina.
Thanks for watching SAVP TV.